Mtindo ya maombi ya kuomba kwa Baba. Baba tunayemsema hapa ni Mungu. Unaitwa kujua kwamba maombi kwetu sisi ni ya kwanza mazungumzo, wala haiko meditation ya maandiko. Mazungumzo inaitwa mazungumzo kwa sababu unayesema naye iko karibu, lakini pia haiko meditation sababu wakati unasoma maandiko unaizungulusha ndani ya akili yako, ndani ya moyo wako, utafakari baadhi yake, juu yake Mungu anasema nini. Unaweza kujiuliza maswali bila majibu au maswali ambazo Roho Mtakatifu atakujibia kwa yale unayoyasoma. Lakini unaposoma, unapoomba, unaongea na Mungu, na hili ni tendo la imani. Kitu ya pili, maombi kwetu sisi ni kinga, sababu inaanzishwa na mahusiano. Unapoomba Mungu unaboresha mahusiano yako na yeye, kwa sababu kumbuka, tunapokuwa tunasikiliza maandiko ni Mungu anatuzungumuza na tunaitwa kuamini kile anachokisema na kukishikamanisha na imani yetu, akili na mawazo, hisia zetu, mwili, roho na nafsi vikubali yale ambayo maandiko inasema. Lakini tunaposema ni sisi tunaeleza kwa Mungu, c'est nous qui nous adressons à Dieu. Yaani tunapoomba tumepewa nafasi mzuri ya kuweza kuongea na Baba. Ujue kwamba pia maombi kwetu ni imani, na tunaposema kuhusu imani, nini nitakwambia kama mtu ana imani wala kama una imani? Mambo saba ambayo inaweza maanisha imani. Jambo la kwanza, kila anayemwendea Mungu aamini kwanza kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi omba Mungu na hauamini kwamba Mungu yupo. Watu wengi wana mashaka, ni niko hivi, eske Mungu ananisaidiaka, eske anakuwaka, eske anakuwaka na dunia iko hivi. Amini kwamba kwanza kama Mungu yupo, ili uweze kumuomba na akusaidie. Kanuni ingine ya imani, ili ujulikane kwamba una imani, ujue kwamba uamini kwamba Mungu anasikiaka. Mungu anasikiaka. Kusikia ni kusema anajua nani mwenye iko nasema, ile ndio kusikia. Unapoomba anajua maneno yenye uko unasema. Kitu ya tatu, anasikilizaka. Kusikiliza, anapokea ujumbe ya maneno yako, kile unachokisema anasikia unamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya ine inayoonyesha mwenye imani ni kujua kwamba Mungu anajibu maombi. Hakuyakuwaka maombi yenye inapita bure kama mtu ameiomba kwa imani. Bwana asifiwe sana. Kitu ya tano, Mungu halali, hasinzii wala hawezi sinzia, iko hewani siku zote na ana nguvu. Uweze kuelewa ile na kuiamini, Bwana atakusaidia. Bwana iko na nguvu, anaweza yote, anajibu maombi, iko hewani, hasinzii, halali. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa imani atajulikana kwa jambo la sita, ana uwezo. Ujue kwamba Mungu ana uwezo wa kujibu kila kitu, kila kitu, kwa sababu yeye ni Baba anayejali watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Naye alisema siku moja akasema, kama wazazi wenu walio wabaya hawawezi kuwapatia vitu vibaya, wanawapa ninyi vipawa vyema. Wakati alipokuwa anazungumza juu ya kwamba je, mtoto anaweza kumwomba baba yake mkate akamupa jiwe, anamuomba samaki akampa nge. Aliweza kudetaye zile vitu akionyesha jinsi yeye aliye mwema anaweza kutusikiliza zaidi ya wazazi wetu wa mili. Bwana Yesu asifiwe. Na hii lazima uiweke ndani ya moyo wako na kuitunza kwa sababu ndiyo kweli. Jambo la saba, amini kwamba Mungu iko popote na anakaa ndani yako kwa imani iliyo ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaamini kwamba Mungu iko ndani yako, inakufanya uombe Na unajiamini na kumwamini Kristo. Endelea kubarikiwa sana. Maisha marefu ya imani, kazana na imani ya Kikristo. Ukitembea kwenye utakatifu utamuona Mungu. Bwana akubariki sana.